Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tunakutana katika darsa ya fani ya usulul fiqhi, tukisoma kitabu hiki cha Imta'ul Uquli Birawdatil Usul, aljuz'u alawwal, juzu ya kwanza hii, taalifu Abdul Qadir Ibn Shaybat al-Hamdi, utunzi wa Sheikh Abdul Qadir Ibn Shaybat al-Hamdi, al-ustadhu bikulliyati shari'ati wal lughati al-arabiyya birriyadhi. Huyu ni mwalimu katika kitivu cha sheria na lugha ya Kiarabu katika mji wa Riyadhi nchini Saudi Arabia. Na leo tutasoma alwajibu almuwasa, wajibu uliopewa nafasi. Kuna wajibu uliopewa nafasi na kuna wajibu ulionyimwa nafasi kama tutakavyoona biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wayanqasimu alwajibu aidan ila mudhayyaqin wa muwasa'i. Wajibu vile vile unagawanyika kwenda katika mudhayyaqin na muwasa'i, ikimaanisha kwamba wajibu ulionyimwa nafasi na wajibu uliopewa nafasi kama tutakavyoona huko ndani biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Taarifu alwajibi almudhayyaq, kielelezo cha wajibu ulionyimwa nafasi. Wanawachuoni wa usulul fiqhi wametoa taarifu, yani kielelezo, wakiarifisha wajibu ulionyimwa nafasi. Wakasema huwa makana zamanul maudhu'u lahu, nao ni ule wajibu ambao umekuwa muda uliowekwa kwa ajili ya kuutekeleza, musawiyan lizamani fi'lihi, unalingana na ule muda wa kitendo chake. Kasaumi fi Ramadhani, wakatoa mfano wakasema kama vile funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utakubaliana pamoja na mimi, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inaanza min tului alfajiri ila ghurubi shamsi, toka kuchomoza kwa alfajiri sadiqi mpaka kuzama kwa jua. Kwa hiyo hakuna uwezekano wa kufunga ibada nyingine ya sunna pamoja na ibada ya faradhi. Kwa nini? Kwa sababu ule muda unalingana na kutekeleza kile kitendo cha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo wakati kama huu au wajibu kama huu tunaita kuwa ni mudhayyaq, ni wajibu ulionyimwa nafasi, kwa sababu inakutoshelezea wewe kutekeleza funga ya Ramadhani tu na si kufunga funga nyingine pamoja na funga ya Ramadhani kwa wakati mmoja. Na ndio maana wakasema huwa makana zamanul mawdhu'u lahu, nao ni ule wajibu ambao umekuwa ule muda uliowekwa kwa ajili ya kuutekeleza, musawiyan lizamani fi'lihi, unalingana na muda wa kitendo chake, kasaumi fi Ramadhan, kama funga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Taarifu alwajibi almuwasa'i, kielelezo cha wajibu uliopewa nafasi. Wanawazuoni wa usulul fiqhi wanasema huwa ma kana zamanu almawdhu'u liadai alwajibu fihi, nao ni ule wajibu ambao umekuwa muda uliowekwa kwa ajili ya kutekeleza wajibu ndani yake, akthar, ni mkubwa, ni mwingi zaidi, min zamani fi'lihi, kuliko ule muda wa kitendo chake. Wakatoa mfano wakasema kasalati, kama vile swala. Na ndio maana baadhi ya wanawazuoni wa fiqhi wakasema swala ina nyakati tatu. Kuna waktul wujub, waktul fadhil na waktul jawaz. Kwa hiyo wakati wa swala ni muwasaa, ule wajibu wa kutekeleza ibada ya swala ni muwasaa.
Waqad ankara aktharu alhanafiya alwajiba almuwasaa, mahanafi wengi wameupinga wajibu uliowekewa nafasi, wakasema hakuna kitu kama hicho. Muhtajina bi anna tawassua yunaqidhu alwujuba, hali ya kuwa ni wenye kusimamisha hoja, wakasema kwamba ukunjufu katika mambo ya wajibu ni jambo linalopingana na wajibu. Haiwezekani jambo ambalo ni wajibu halafu wewe ukaseme kwamba unaweza ukafanya wakati wowote. Haiwezekani. Kwa hiyo wakasimamisha hoja anna tawassua yunaqidhu alwujuba, kwamba ule ukunjufu wa kutekeleza wajibu unapingana na wajibu. Waqad istadalla aljumhur liithbati alwajibi almuwassai bilaqli washar'i, na jumhuru ulama wao wametoa dalili wakiuthibitisha wajibu uliowekewa nafasi kwa kutumia akili na kwa kutumia sheria. Kwa hiyo wajibu almuwassa unakubalika kwa kauli ya jumhur ulama. Ama alaqlu, ama kwa kutumia akili, jumhuru ulama wakasema falau qala sayyidu liabdihi, lau bosi atasema kumwambia mtumwa wake, yani bwana akasema kumwambia mtumwa wake, amuruka bibinai hadha alhaid, ninakuamrisha ujenge ukuta huu, fi hadha alyawm, katika siku hii ya leo, mata shiita, wakati wowote utakapotaka, fa fi ayi sa'atin fa'alta, na katika saa yoyote utakapofanya, qumta bilwajib, utakuwa umesimama kutekeleza jambo la wajibu nililokuamrisha. Wa intarakta, na ikiwa utaacha, aqabtuka, nitakuadhibu. Kana kalaman maaqula, maneno haya yatakuwa ni maneno ambayo yanaingia akilini. Kwa hiyo mfanyakazi wako au mtumwa wako kama umemwamrisha atekeleze siku ya Jumamosi katika wakati wowote ule, muda wowote ule, akitekeleza mwanzo wa wakati huwezi kumwadhibu, akitekeleza katikati ya wakati huwezi kumwadhibu, na akitekeleza mwisho wa wakati huwezi kumwadhibu, kwa sababu ulimpa uhuru. Kwa hiyo kiakili inakubalika kabisa kwamba wajibu ambao ni muwasaa uliopewa nafasi upo katika sheria. Wa amma shar'u, ama kuuthibitisha wajibu uliowekewa sheria, uliowekewa nafasi kisheria, fahuwa anna rasula sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma arada an yuallima al-a'rabi awqati sala, alipotaka kumfundisha Mwarabu nyakati za sala, salla fi awwali alwaqti fi yaumin, aliswali mwanzo wa wakati katika siku moja, wa salla fi akhirihi fi alyawmi thani, na akaswali mwisho wa wakati katika siku ya pili. Waqala, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alwaqtu ma baina hadhaini, wakati wa swala unapatikana katikati ya hizi nyakati mbili. Faqad ja'ala shar'u awwal alwaqti wa akhirahu waqtan lilwajib, kwa hakika imejaalia sheria mwanzo wa wakati na mwisho wake kuwa ni wakati wa kutekeleza wajibu. Faqasru alwujub ala akhirihi tahakkumu ala nasi, kuufupisha ule wajibu juu ya mwisho wake tu ni kuisusubika nasu, ni kuikosoa nasu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomfundisha yule mbedui aliswali mwanzo wa wakati na siku ya pili akaswali mwisho wa wakati, kisha akatoa maelekezo katikati ya nyakati hizi mbili unapatikana wakati wa kutekeleza wajibu wa swala. Hii inaonyesha kwamba alwajibu almuwasa, wajibu uliopewa nafasi unakubalika kisheria. Fa in qila as-salatu fi awwali alwaqti yajuzu tarkuha, endapo wapingaji watasema kuswali mwanzo wa wakati ni jambo ambalo linajuzu kuliacha, wa majaza tarkuhu yakunu manduba, na jambo lolote ambalo inajuzu kuliacha basi ni sunna, walaisa biwajibi, haliwezi kuwa wajibu. Faljawabu, basi jawabu letu, innahu la yajuzu tarku fi awwali alwaqti illa bisharti alazmi ala alfi'li, hakika haijuzu kuiacha swala mwanzo wa wakati Isipokuwa kwa sharti ya kuazimia juu ya kufanya hivyo. Wamajaza tarkuhu bishartin, na jambo lolote ambalo inajuzu kuliacha kwa sharti, falaisa bimandubi, jambo hilo haliwezi kuwa ni mandubu, haliwezi kuwa ni sunna. Lianna almanduba yajuzu tarkuhu mutlaqan, kwa sababu mandubu ni jambo ambalo inajuzu kuliacha moja kwa moja, yani kwa kuachilia kwa free, na jambo la wajibu haiwezi kawa hivyo. Fa in qila, ikiwa wapinzani watasema lam yaridi fi nasi ishtirati alazmi fi ijabihi ziyada, hakujaja katika maelezo ya Qur'ani au Sunna kushartisha kuazimia, basi kuwajibisha kwake kuazimia hii ni nyongeza tu. Faljawabu, jawabu letu, innahu wa in lam yaridi fi nasi lakinahu min babi ma la yatimu alwajib illa bihi, japokuwa hakujaja maelezo yoyote katika Qur'ani au Sunna yanayokuja kuelezea kushartisha kuazimia kuacha mwanzo wa wakati, japokuwa hakuna maelekezo hayo, lakini tunasema mimbabi ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu. Hiyo ni katika mlango wa lile jambo ambalo hautimii wajibu isipokuwa kwalo, basi na jambo lenyewe itakuwa ni wajibu. Ikiwa hauwezi ukatimia wajibu wa swala mwisho wa wakati au katikati ya wakati ila kwa kuazimia kufanya hivyo, basi ikiwa swala haiwezi kutimia ila kwa kufanya hivyo, basi kufanya hivyo pia itakuwa ni wajibu. Kwa hiyo tunasema qaulul jumhur, kauli ya wanawazuoni jumhurul ulama, wao wanasema nyakati zimegawanyika katika sehemu mbili. Wajibu umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna wajibu ambao ni mudhayyaq, ulionyimwa nafasi, na tumetoa mfano ni kama vile funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yenyewe imechukua kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kufunga funga nyingine pamoja na funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo muda huu ni mudhayyaq, umenyimwa nafasi. Lakini pia muda upo ambao umewekewa nafasi, wakatoa mfano wa swala tano, na kisheria ni mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposwali mwanzo wa wakati na siku ya pili akaswali mwisho wa wakati, kisha akasema katikati ya hizi nyakati mbili unapatikana wakati wa swala. Kwa hiyo ikaonekana una uwezo wa kuswali muda wowote katika hizi nyakati mbili alizozitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wajibu wa swala ni muwasaa, una nafasi, unaweza ukaswali mwanzo wa wakati, katikati ya wakati na mwisho wa wakati. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie juu ya haya tuliojifundisha, lakini ieleweke wazi, somo linalofuata tutaelezea ma la yatimu alwajibu illa bihi, jambo ambalo hautimii wajibu ila kwalo, pia na jambo hilo na lenyewe litakuwa ni wajibu. Darasa hii tunaileta kwenu hali ya kuwa ni sadaqatun jaria kwa wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, na hasa bi mkubwa Bi Zainab binti Andrea mwenye channel ya Zainab Online TV. Allah mghufirie madhambi yake, lakini ajaalie kaburi yake kuwa ni raudhatu min riyadhil janna. Lakini kadhalika shekhe wetu Sheikh Ramadhani Ndaki, Mwenyezi Mungu amghufirie pia, lakini ajalie kaburi yake iwe ni raudhatu min riyadhil janna. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.